Sana. Ni wakati mwingine tena tunaotamani kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, nenda basi ukatufundishe na kulifafanua, lakini zaidi sana ifanye mioyo yetu kuwa udongo mzuri, tupate kulipokea na kulikubali neno hili, tupate kwenda kuliishi na kulitendea kazi, likalete matokeo katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya leo ya usiku wa mkesha huu ambao tunaendelea nao. Na katika mkesha huu tutaendelea kujifunza mfululizo wa somo letu ambalo tumekuwa tunajifunza linaloitwa kuinuka na kuangaza, namna ya kuinuka na kuangaza. Na leo tutakwenda kujifunza ka subtopic kadogo tu ambacho kanaitwa nidhamu ya neno na maombi. Kwa hiyo utaandika kuinuka na kuangaza kwenye mabano nidhamu ya neno na maombi. Ni ka subtopic katika topic yetu ya kuinuka na kuangaza, ambapo andiko letu la msingi katika mfululizo wa somo hili limekuwa ni kitabu kile cha Isaya sura ile ya 60 na mstari ule wa kwanza. Isaya sura ile ya 60 na mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Katika sesheni 4 zilizopita mfululizo tumekuwa tunajifunza neno la Mungu kwa habari ya wazo la Mungu kuhusu kuinuka na kuangaza, na tukaona ya kwamba ni mapenzi ya Mungu tuinuke na kuangaza kwenye kila eneo la maisha yetu. Lakini pia tukaona ya kwamba kuangaza kwa maisha yetu kunategemewa kasi ya kuinuka kwetu, na ili tuweze kuinuka tukaanza kuangalia namna mbalimbali ambazo Biblia inaweka wazi Mkristo anayetaka kuinuka na kuangaza anatakiwa kufanya nini. Leo natamani tujifunze aka ka subtopic kanachoitwa nidhamu ya neno na maombi. Jambo la kwanza muhimu ambalo natamani kila Mkristo aweze kufahamu ni hili: Ukristo ni imani inayotaka wafuasi wake kujenga nidhamu zitakazowezesha safari yao ya maisha ya imani. Andika jambo hilo, litakusaidia. Ukristo ni imani inayotaka wafuasi wake kujenga nidhamu zitakazowawezesha katika safari yao ya maisha ya imani. Yeyote ambaye amechagua kuwa Mkristo, amechagua kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maamuzi hayo yanamtaka mtu huyo kujenga nidhamu za maisha ambazo tutakwenda kuziangalia, ambazo zitamwezesha mtu huyu kutembea au kusafiri vizuri katika safari ya imani yake. Utaona kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 16. Nataka nikuoneshe tu ya kwamba Ukristo ni imani inayotaka watu kutengeneza nidhamu katika mambo ambayo yatawasaidia kwenye safari yao ya imani. Biblia inasema hivi: hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyo ndani yako. Shikilia neno usiache kule juu, anasema ufanye bidii. Anasema usiache kuitumia karama hiyo iliyo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Mtume Paulo anazungumza na kijana wake mchungaji Timotheo, kijana mdogo ambaye aliamua kumwamini Yesu na kukubali kutumika pamoja na Paulo kwenye huduma. Katika moja ya jambo ambalo Timotheo alikuwa anaambiwa na baba yake wa kiroho mzee Paulo, anamwambia Timotheo, ikiwa unataka kwenda mwendo mzuri katika maisha ya imani, ikiwa unataka kuwa na mwisho mzuri katika utumishi na imani ulioamua kumkubali Yesu, kijana wangu, amua kutengeneza nidhamu katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza anamwambia jenga nidhamu katika kutendea kazi ile karama ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Lakini pia anaendelea vizuri, anasema weka nidhamu katika kujifunza neno. Kama kiongozi na mchungaji, jijengee utaratibu wa kuwa unawafundisha watu na kuwaonya wanapokosea. Anaenda mbali zaidi, anamwambia tengeneza nidhamu ya kuwa unasoma na kulitafakari neno Kila siku. Ukristo ni maisha yanayotaka aliyemwamini Yesu kutengeneza nidhamu za namna mbalimbali ambazo Biblia inazisema ili kuweza kuwa na mwendo mzuri katika safari ya maisha ya imani. Na ukiangalia kwenye kitabu kile tena cha Yohana 15 mstari wa 7 mpaka wa 8, na hilo ndio andiko hasa linaloonesha Yesu akifundisha na kutuonesha kwamba Wakristo tunapaswa kujenga msingi ama nidhamu katika eneo la neno na maombi. Yohana sura ile ya 15 mstari wa 7 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Yesu anaweka msingi wa nidhamu ya neno na maombi. Anasema mkiamua neno kuwa maisha yenu na maombi kuwa utaratibu wenu wa maisha, anasema mtaona Mungu atakavyoyasaidia maisha yenu, mtaona Mungu atakavyokuwa akiwajibu, na watu watakapoyatazama maisha yenu watayaona matokeo makubwa ambayo Mungu atayaachilia kwenye maisha yenu. Mkristo anayetaka kuwa na mwendo mzuri katika maisha yake na kutaka kuwa na matokeo makubwa yatokanayo na uwepo wa Mungu kwenye maisha yake, ni lazima atengeneze nidhamu ya neno na maombi. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja eh? Na naomba niwaambie jambo hili tena litakalo wasaidia. Ukristo wa kweli huanza kwa kujenga maisha katika msingi wa ufahamu wa neno la Mungu na sio katika kupata vitu kutoka kwa Mungu. Andika hilo jambo uwe unakumbuka. Ukristo wa kweli hujengwa katika msingi wa ufahamu wa neno la Mungu na sio katika kupata vitu kutoka kwa Mungu. Ukristo wa kweli hujengwa katika msingi wa ufahamu wa neno la Mungu na sio katika kupata vitu kutoka kwa Mungu. Naomba niwaambie watu wa Mungu, moja ya changamoto tulionayo leo katika kanisa la karne ya 21 ni kuwa na idadi kubwa ya Wakristo ambao wapo kwa Mungu kimkakati. Mwambie mwenzako usikae kwa Yesu kimkakati. Yaani kuna watu ambao mioyo yao inaonekana inampenda Kristo kwa sababu wana vitu wanavyovitazamia na kuvipata kutoka kwa Kristo. Lakini kimsingi Ukristo wa kweli unajengwa katika msingi wa ufahamu. Kwa nini? Kadiri ufahamu wako kuhusu Mungu unapoongezeka, ndivyo majibu ya maombi yako kutoka kwa Mungu yanavyoongezeka. Narudia tena. Kadiri ufahamu wako kuhusu Mungu unapoongezeka, ndivyo majibu yako kutoka kwa Mungu yanavyoongezeka. Ukristo wa kweli unajengwa katika msingi wa ufahamu wa kumjua Kristo, wa kumjua Mungu wa kweli, na sio katika upatikanaji wa vitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kutengeneza nidhamu katika eneo la neno na maombi. Bwana asifiwe. Okay. Naomba tuendelee mbele tena kidogo. Nimeandika hapa nikasema, tukitaka kubadilisha maisha yetu ni lazima tuanze kubadilisha namna yetu ya kufanya mambo au kutafsiri mambo. Bado naweka msingi. Tukitaka kubadilisha maisha yetu ni lazima tuanze sisi kubadilika katika namna tunavyofanya mambo, katika namna tunavyoyaona mambo. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kutengeneza ni nidhamu. Nidhamu itakayokusaidia wewe kubadilika ili kuruhusu maisha yako kubadilika. Na nimekuwa nawaambia hapa wanangu mara kadhaa, na naomba nirudie tena. Badiliko la kweli kwenye maisha ya mtu halianzi na hali yake au mazingira yake, linaanza na yeye. Badiliko la kweli kwenye maisha ya mtu halianzi na hali yake au mazingira yake, huwa linaanza na yeye. Unapotengeneza nidhamu ya kitu fulani kwenye maisha, maana yake umechagua wewe kubadilika ili kuruhusu nguvu ya Mungu kubadilisha maisha yako. Naomba tuangalie kitabu kile cha Zaburi sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Zaburi sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nataka nikuoneshe namna ambavyo mafanikio ya kweli kwenye maisha yanaanza na mtu kutengeneza nidhamu itakayomsaidia kubadilika ili kubadilisha maisha yake. Alafu nitakuonesha baadaye nidhamu ya neno na maombi ambayo Yesu ameizungumza kule. Amina. Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Nataka uone nidhamu ya huyu mtu, sawa eh? Zaburi 1:1 anaonesha nidhamu ya huyu mtu, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Mnaiona hiyo nidhamu eh? Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Unaiona hiyo nidhamu eh? Aha. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halikauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mwandishi wa Zaburi anaanza kuonesha nidhamu ya maisha ya kiroho ambayo huyu mtu ameitengeneza. Anasema utafakari neno la Mungu usiku na mchana. Mtu huyu ameenda mbali zaidi, ametengeneza maamuzi ya kwamba hataambatana na watu wasio haki, wala hata keti barazani pa wenye mizaa. Baada ya kutengeneza nidhamu hiyo, ndipo Biblia inasema kwa maamuzi ya nidhamu hiyo aliyoitengeneza kwenye maisha yake, kufanikiwa ni lazima kwake. Maisha yako yataanza kubadilishwa pale wewe utakapoamua kubadilika kwa kutengeneza nidhamu za neno la Mungu zinazoongoza na kutawala maisha yako. Okay. Angalia Wakorinto wa kwanza 9 na mstari wa 27. Wakorinto wa kwanza 9 na mstari wa 27. Biblia inasema hivi. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 27. Nataka nikuoneshe nafasi ya nidhamu kwenye maisha yako, kwa sababu wakati mwingine ni rahisi Wakristo wavivu kudhani kinachowazuia maisha yao ni shetani. Mwambie mwenzako, kinachoyazuia maisha yako sio shetani. Inawezekana ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati mbaya ni kwamba Jose, watu wengi tunapokuwa tunaomba kwenye maombi, huwa hatuombi sisi kubadilishwa, ila huwa tunamshambulia shetani kana kwamba kizuizi pekee cha maisha ya mtu ni nani? Ni shetani. Kuna vitu vingine ni kweli anahusika, kuna vitu vingine tunaweza kumshinda na kumzuia kwa sisi kubadilika. Aha. Wakorinto wa kwanza 9:25 anasema nini? Anasema hivi, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Maona hiyo nidhamu eh? Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Mtume Paulo anawafundisha Wakristo wa Korinto nidhamu. Anawaambia hivi, watu wanaoshindana katika michezo huwa wanajizuia katika yote. Wanajizuia kwenye aina ya vyakula wanavyokula visije vikaongeza uzito. Wanajizuia kwenye aina ya vyakula wanavyokunywa. Wanajizuia kwenye vitu vingi sana. Anasema nia yao ni ili wapokee ushindi. Nimeandika jambo hili litakalokusaidia. Kila tunachotaka kuwa nacho katika maisha kinatudai kutengeneza nidhamu itakayotusaidia kuyapata kwenye maisha. Kila tunachotaka kuwa nacho kwenye maisha kinatudai kutengeneza nidhamu itakayotusaidia kuyapata mambo hayo kwenye maisha. Ni muhimu sana kuelewa jambo hilo, ya kwamba kila tunachotaka kukipata kwenye maisha yetu kama Wakristo kinatudai kutengeneza nidhamu itakayoyakaribisha au kuyaita mambo hayo kuja kwenye maisha. Na nidhamu mojawapo ni nidhamu ya neno na maombi. Nimeandika hapa pia jambo jingine litakalokusaidia. Hali ya maisha ya Mkristo haijengwi na bahati wala haiharibiwi kwanza na shetani. Mara nyingi hujengwa au kubomolewa na aina ya maisha mtu aliyochagua kuishi. Hali ya maisha ya Mkristo haijengwi na bahati wala haiharibiwi na shetani kwanza. Huwa inajengwa au kubomolewa na aina ya maisha au tabia mtu aliyochagua kuishi. Okay. Nikuongezee jambo jingine litakalo kusaidia.
Nikuongezee jambo jingine litakalokusaidia. Ninapozungumza kwa habari ya nidhamu, kabla sijaanza kufafanua eneo la nidhamu ya neno na maombi. Nidhamu ni daraja kati ya ahadi za Mungu na utimilifu wake kwenye maisha yetu. Nidhamu ni daraja kati ya ahadi ya Mungu na utimilifu wake katika maisha yetu. Yale ambayo Mungu amesema kwenye neno lake kuhusu maisha yako yanaweza kuja kwako na kutimia yakawa halisi kwenye maisha yako kwa kadiri ya aina ya nidhamu za kiroho ulizozitengeneza kwenye maisha yako ya kila siku. Nidhamu ni daraja kati ya ahadi za Mungu na utimilifu wake kwenye maisha yetu. Naomba nikwambie pia jambo jingine litakalo kusaidia. Ukuaji wa kiroho hauji kwa bahati, bali hujengwa kwa nidhamu ya kudumu katika maisha ya neno na maombi. Ukuaji wa kiroho wa Mkristo hauji kwa bahati, bali kwa kujenga nidhamu ya kudumu katika eneo la neno na maombi. Naanza sasa kuizungumzia nidhamu ya neno na maombi. Ukuaji wa Mkristo kiroho unajengwa, hauji kwa bahati, unajengwa katika msingi wa nidhamu ya neno na maombi. Nimeandika hapa nikasema, Mkristo anayetamani kumjua Mungu kwa undani na kukua kiroho ni lazima aweke neno la Mungu na maombi kuwa ratiba ya maisha yake ya kila siku, na si kutegemea ratiba ya ibada au program za kanisa pekee. Narudia tena, Mkristo anayetamani kumjua Mungu kwa undani na kukua kiroho ni lazima aweke neno la Mungu na maombi kuwa ratiba ya maisha yake ya kila siku. Mkristo anayetaka kukua katika kumjua Mungu ni lazima afanye ratiba na maombi kuwa sehemu yake ya maisha ya kila siku, na sio kutegemea ratiba ya ibada au program za kanisa pekee. Naomba niongee hapa kwa utaratibu kabisa, wale tuliopo na wale wanaonifuatilia kwa njia ya TV, vipindi vya redio na mitandao yetu ya kijamii. Ninasikitika kusema kwamba tuna kanisa duniani sasa la Wakristo ambao ukiwakuta kanisani wakiwa wanaomba unaweza ukafikiri ni watu wa maombi kweli kweli, lakini walio wengi the way wanavyoomba wakiwa kanisani wanaweza wakavusha wiki nzima wakiwa nyumbani na hawajaomba. Na kuna watu hapa hata asubuhi ulipoamka pia hujaomba. Mkristo anayetaka kukua kiroho ni lazima afanye maombi na neno kuwa sehemu ya maisha yake ya kila siku, na sio kutegemea mambo hayo katika program za kanisa pekee. Ni lazima utengeneze nidhamu ya maisha ya maombi na neno. Utaona kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40 mpaka wa 42. Natamani sana tuangalie Matendo ya Mitume 2:40 mpaka 42, kwa sababu katika maombi tutakayokwenda kuomba usiku wa leo katika ibada hii, natamani yawe ni maombi yenye lengo la kukubadilisha wewe na sio kubadilisha hali yako, kwa sababu wewe ukibadilishwa maisha yako lazima yatabadilika. Yaani sasa hivi, na nimemuomba Mungu mwaka huu anisaidie kusimama na kufundisha vitu vitakavyokubadilisha wewe ili hali yako ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, mambo ya pokea, I receive. Jinga tu. Matendo ya Mitume 2:40 mpaka 42. Biblia inasema hivi: akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Sikiza neno, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Biblia inasema hivi, mitume walipohubiri kwenye siku ile ya Pentekoste, watu 3,000 walimwamini Yesu. Baada ya kuwa wameokoka tu, wale watu wakatengeneza nidhamu ya kiroho. Biblia inasema wakawa wakidumu katika neno, wakidumu katika fundisho, wakidumu katika kuomba. Waliamua kutengeneza nidhamu itakayowawezesha kutembea vizuri kwenye safari yao ya maisha ya imani. Nidhamu ya neno na maombi. Aha. Nikalazimika kwenda kutafuta na kujua anaposema wakawa wakidumu katika fundisho, neno kudumu katika lugha ya Kiyunani ambayo ndiyo lugha iliyotumika kuandika Agano Jipya, walikuwa wanamaanisha nini? Neno wakawa wakidumu kwenye mstari wa 42 wanatumia neno proskaterio. Proskaterio, wakawa wakidumu. Tafsiri yake ni nini? Moja, katika lugha yake ya asili, wakawa wakiendelea bila kuchoka au kukata tamaa. Anaposema wakawa wakidumu katika kusali, wakawa wakidumu katika neno, tafsiri yake ya kwanza katika lugha halisi wanamaanisha wakawa wakiendelea kuyafanya mambo hayo pasipo kuchoka wala kukata tamaa. Ni vitu vilivyokuwa neno na maombi vimefanyika kuwa maisha yao. Aha. Tafsiri ya pili maana yake ni nini? Tafsiri ya pili, wakawa wameyafanya mambo hayo kuwa desturi ya maisha yao ya kila siku. Tafsiri ya pili, wakawa wameyafanya mambo hayo, maneno, maombi, ibada, kuwa desturi ya maisha yao ya kila siku. Aha. Jambo la tatu, tafsiri yake ni nini? Wakawa wakiendelea kufanya mambo hayo kwa uaminifu. Wakawa wakiendelea kufanya mambo hayo kwa uaminifu. Jambo lingine, tafsiri yake ni nini? Wakawa wakiendelea hata katika mazingira ambayo hakuna watu wanaowaona. Wakawa wakiendelea kufanya hivyo hata katika mazingira ambayo hakuna watu wanaowaona. Walitengeneza nidhamu katika eneo la neno na katika eneo la maombi, na huo ndio msingi wa Ukristo wa kweli. Na katika maombi yako leo utakapokuwa ukiomba, moja ya ombi lako la muhimu, mwambie Mungu, nisaidie kutengeneza nidhamu ya maisha kwenye eneo la neno na maombi. Nje ya jambo hilo utaendelea kuwa mpagani ukiendelea kuwa kanisani. Na nilipokuwa nasoma maandiko zaidi kwenye hiyo sura ya Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 40 mpaka wa 42, nikaja nikagundua ya kwamba nidhamu ya neno na maombi katika kanisa la kwanza iliwasaidia Wakristo kukua kwa kiwango ambacho kanisa liliimarika na watu wakaendelea kuokolewa. Kumbe nidhamu ya neno na maombi huwa inafungua mlango wa ongezeko kwenye maisha ya mwamini. Andika jambo hilo unakumbuka. Nidhamu ya neno na maombi hufungua mlango wa ongezeko kwenye maisha ya Mkristo. Biblia inasema walipodumu katika kuomba, walipodumu katika kujifunza neno, baadaye kanisa likaendelea kukua, kanisa likaendelea kuimarika. Kwa nini? Wakati nje dhiki ilikuwa kubwa, bado watu waliendelea kukaa ndani katika maisha ya wokovu. Wakati wakifikiri kuwapiga mitume, kuwaua Wakristo kutasababisha kanisa kugawanyika, bado idadi ya watu waliookolewa iliendelea. Kwa nini? Watu walikuwa wamejengwa juu ya msingi imara wa neno la Mungu na mahusiano yao na Mungu. Na ndipo nikagundua ya kwamba kanisa la kwanza lisingetengeneza nidhamu kwenye eneo la neno na maombi, dhoruba ya mateso na wakina Paulo waliokuwa wanawaua waumini ilikuwa inatosha kuwa sababu ya kuwafanya watu waikimbie ile imani na kanisa liendelee kudhoofika, si ndio? Lakini walijenga msingi wa nidhamu ya neno na maombi, wakawa wanajifunza kila siku, kiasi ambacho mateso yalikuwa yanaendelea kuhusiana na imani yao yaligeuka kuwa fahari na furaha yao. Nidhamu ya neno na maombi. Natamani sana kwenye maombi yako katika siku ya leo, mwambie Bwana katika mkesha huu, nisaidie kujenga nidhamu katika eneo la neno na maombi. Maisha yako yatabadilika siku mtu wako wa ndani ambaye ni wewe atakapobadilika. Narudia tena, maisha yako yatabadilika siku mtu wako wa ndani ambaye ni wewe atabadilika. Utaona kwenye Matendo ya Mitume hiyo hiyo 2:46 mpaka 47, kanisa lilipowekeza kwenye nidhamu ya neno na maombi, nini kilitokea? Matendo ya Mitume 2:46 mpaka 47, Biblia inasema hivi: na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Muona kilichotokea eh? Naomba nikwambie jambo jingine litakalo kusaidia. Neno na maombi ni nguzo mbili zisizoweza kutenganishwa. Neno na maombi ni nguzo mbili zisizoweza kutenganishwa. Yaani ukivunja mojawapo, jengo limeanguka. Neno na maombi ni nguzo mbili zisizoweza kutenganishwa. Ni muhimu sana kuelewa hilo jambo. Nimeandika hapa nikasema, neno hutupatia msingi wa kweli, maombi hutuweka katika ushirika hai na Mungu. Neno hutupatia msingi wa kweli, maombi hutuweka katika ushirika hai na Mungu. Neno huwa linamfunua Mungu kwenye maisha ya mtu. Neno huwa linamfunua Kristo kwenye maisha ya mtu. Maombi yanatengeneza uhai wa mahusiano kati ya mtu na Mungu. Ndio maana nimekuambia neno hutupa msingi wa kweli, maombi hutuweka hai katika ushirika wetu na Mungu. Tumesema neno na maombi ni nguzo ambazo haziwezi kutenganishwa kwenye maisha ya Mkristo, si ni sawa eh? Kwa tafsiri yake nyepesi ni hivi: ukichagua kuwa Mkristo, tafsiri yake umechagua kuwa mtu wa neno na umechagua kuwa mtu wa kupenda kuomba. Hakuna namna utakuwa mtu wa maombi na usiwe mtu wa neno, na utakuwa ni mtu wa ajabu kama utapenda kusoma neno na upendi kuomba. Mwambie mwenzako, hata shetani atakushangaa. Unajua kuna wale watu ambao wanasoma sana neno ila wavivu kuomba. Si mmewaona eh? Alafu kuna watu wanaomba sana katika level ya ujinga wao. Maombi na neno ni vitu ambavyo huwa vinaenda pamoja vikishirikiana, kwa sababu vinamjenga Mkristo kuwa aina ya mtu ambaye atatembea katika namna ya Mungu na atakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Naomba tumwangalie Ezra kama mfano wa ukweli huu wa neno na maombi ni nguzo mbili zisizoweza kutenganishwa. Kitabu kile cha Ezra sura ya 8 na mstari ule wa 21. Ezra sura ile ya 8 na mstari ule wa 21. Biblia inasema hivi: ndipo nikaamuru kufunga hapo kwenye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Inaeleza habari ya Ezra alipokuwa anakwenda kufanya ile kazi wakati ule wa urejesho. Biblia inamuonesha namna ambavyo alikuwa ni mtu wa maisha ya maombi. Hata wakati ambapo walikuwa wameanza safari kuelekea kule katika nchi yao, Biblia inasema Ezra aliamua kuitisha maombi ya kufunga ili watu wafanye nini? Waombe. Tulipokuwa tunaendelea kuangalia maandiko, nikaja nikagundua jambo jingine. Angalia Ezra sura ile ya 7 mstari wa 8 na wa 10, ya kwamba unapochagua kuwa mtu wa maombi ni lazima uwe mtu wa neno, na unapochagua kuwa mtu wa neno ni lazima maombi yawe sehemu ya maisha yako. Hauwezi kutenganisha vitu hivi viwili. Na naomba niwaambie, kiwango chako cha kuweza kuomba muda mrefu unapowezeshwa na Roho Mtakatifu inategemea sana kina cha ufahamu wako wa neno kuhusu Mungu na bidii yako ya kutamani kuomba. Kwa hiyo maombi na neno vikikaa pamoja, ndipo Roho Mtakatifu huwa anakuja kumwezesha hata mtu kuweza kuomba kwa muda mrefu. Maneno yako ni machache sana kwa kiwango cha kutosha kukaa na Mungu masaa 3 kuomba. Lakini ukiwa mtu wa neno na ukiwa mtu wa maombi, Roho Mtakatifu anapata mtaji wa kukuonesha nini unaweza kuomba. Okay. Ezra 7 mstari wa 8 mpaka wa 10, Biblia inasema hivi: naye Ezra akafika Yerusalemu mwezi wa 5 katika mwaka wa 7 wa huyo mfalme, maana alianza kukwea toka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa 5, kama mkono mwema wa Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Mstari wa 10, kwa maana huyo Ezra, sikiliza, alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana, moja, na kuitenda, mbili, na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Ezra ambaye tunamuona kule alikuwa ni mtu wa maombi ya kufunga kwenye mto wa Ahava, si ndio eh? Tunakuja kumuona tena huku anaoneshwa kama mwalimu wa neno. Ezra alithibitisha ukweli huu ya kwamba unapokuwa mtu wa neno ni lazima uwe mtu wa maombi, na unapokuwa mtu wa maombi ni lazima uwe mtu wa neno. Ni nidhamu muhimu kwa maisha ya Mkristo yeyote anayetaka kuishi maisha ya ushindi na kuinuka kwenye dunia yake.
Biblia inaeleza hapa mambo makubwa matatu ambayo Ezra alikuwa anayafanya. Moja, alikuwa ameuelekeza moyo wake katika sheria ya Bwana kuitafuta. Mbili, alikuwa anaitenda kwa kuiishi. Tatu, alikuwa anaifundisha. Aha. Tafsiri yake ni nini? Iko hivi. Mungu kabla hajakupa nafasi ya kufaa kuwafundisha wengine neno lake, anataka ujifunze kulifahamu, uliishi na kulielewa, ndipo utoshe kwenye nafasi ya kuwaeleza wengine. Mchakato wa mtumishi wa Mungu wa kweli, kabla hajafika kwenye kiwango cha kuweza kuwafundisha wengine, ni lazima awe kama Ezra. Jambo la kwanza, awe na nia na bidii ya kumtafuta Mungu na kutaka kufanya nini? Kumjua. Alafu jambo la pili, aweze kuishi kile alichokifahamu. Alafu jambo la tatu, ndivyo afae kwa ajili ya kuwafundisha wengine. Tuna kizazi cha baadhi ya watu ambao hawaishi walichokijua, lakini wanasimama kuwafundisha na kuwaelekeza wengine. Ni tatizo. Ndio maana unakutana mtu ambaye anawakataza wengine mambo ambayo hawapaswi kuyafanya, lakini yeye mwenyewe ameshindwa. Mwambie mwenzako, acha ufarisayo. Biblia inaweka wazi hapa ya kwamba Nehemia alijifunza kumtafuta Mungu na kulijua sheria ya Bwana. Mbili, aliamua kuitenda kwa kuiishi na kuifanyia kazi. Alafu ndipo baadaye alikuwa ana uwezo wa kuwafundisha na kuwaeleza wengine. Nimeandika hapa nikasema, kuna kina cha ufahamu katika neno la Mungu mtu hawezi kuwa nacho mpaka ameamua kuliishi neno. Kuna kina cha ufahamu wa neno la Mungu mtu hawezi kuwa nacho mpaka amechagua kuliishi neno, kulitendea kazi. Ezra alikuwa ni mtu wa maombi, lakini pia alikuwa ni mtu wa neno. Na kama Ezra aliliishi neno na kulitendea kazi, niligundua kanuni nyingine ya msingi hapa. Ezra alijifunza neno ili kumwelewa Mungu na kuliishi neno, na sio kwa nia ya kuwafundisha wengine. Leo tumeanza kuwa na baadhi ya watu ambao wanaona fahari kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, kuwa na magrupu mengi ya WhatsApp wakiwa wanawafundisha watu neno la Mungu. Mungu nilimwambia hivi tangu mwanzoni kabisa, nilimwambia hivi, sihitaji kusoma neno ili kuwafundisha wengine. Nataka kwanza kusoma neno ili nikuelewe Mungu na niliishi, kwa sababu nikiweza kufika kwenye hivyo viwango ndipo nitaweza kulifafanua vizuri kwa wengine kutokea katika uzoefu nilionao katika kukujua na kuliishi lile neno. Aliwaambia yule mgeni wa wiki iliyopita kwamba alipokaa na mimi aligundua kwamba huyu mtu sio kwamba anafundisha neno, ila pia ninafanya nini? Naliishi. Nimegundua njia rahisi ya kuwafundisha wengine neno katika siri ambazo hawezi kuziona mtu wa kawaida ni wewe kwanza kulijua neno na kulifanyia kazi kwenye maisha yako. Ukiweza kwenye hilo eneo kama mwamini, utaona namna ambavyo utakuwa na ufahamu wa kutosha kuyasaidia maisha ya watu wengine. Nidhamu ya neno na nidhamu ya maombi ni vitu vya msingi na vya muhimu kwenye maisha ya Mkristo anayetaka kuinuka na kuangaza na kutembea akiishi maisha ya ushindi kwenye dunia yake. Tumeona ya kwamba tunapojifunza neno, neno linatusaidia kukua. Tumesema ukuaji wa kiroho sio bahati, ni hatua za makusudi ambazo mtu anazifanya, si ndio eh? Utaona kwenye Petro wa kwanza 2 na mstari wa 2. Petro wa kwanza 2 na mstari wa 2. Biblia inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Petro anawaambia kanisa la Mungu ya kwamba kama watoto wachanga, Mungu anatamani mkue, lakini ukuaji wa kiroho sio jambo la bahati au linalotokea kama muujiza. Linataka makusudi ya mtu kufanya akiwa na nia ya kutaka kukua na kuendelea. Kwa hiyo kadiri unavyotengeneza nidhamu za neno na maombi kwenye maisha yako, ndivyo unavyoendelea kukua katika hali ya Ukristo wako. Neno na maombi ni nidhamu za muhimu kwenye maisha ya Mkristo yoyote yule. Yafanye maombi na neno kuwa sehemu ya maisha yako ya kila siku. Naomba niwaambie, neno na maombi ni hitaji la kila siku kwa ushindi wa maisha ya kila siku. Andika jambo hilo, litakusaidia. Neno na maombi kwa Mkristo. Neno na maombi kwa Mkristo ni hitaji la kila siku Kwa ushindi wa maisha ya kila siku. Neno na maombi kwa Mkristo ni hitaji la kila siku kwa ushindi wa maisha ya kila siku. Naomba tumwangalie mtu mwingine aliyekuwa na nidhamu ya neno na maombi na namna alivyoweza kufanikiwa akainuka na kuangaza kwenye maisha yake. Tumwangalie Daniel. Kwenye Danieli sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 16. Shetani unayehisi anazuia maisha yako, njia mojawapo ya kumshinda kirahisi kabisa ni kuchagua kila siku kuwa mtu wa neno na maombi kabisa. Danieli sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 16. Biblia inasema hivi: Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, haukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lile lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Biblia inaeleza kwa habari ya Danieli ya kwamba alipokuwa wameajiriwa katika serikali ya Babeli, Biblia inasema alionekana kufanya vizuri zaidi ya watu wengine wote. Wale waliokuwa wakifanya naye kazi wakaanza kumchukia, wakaanza kuchunguza na kufuatilia. Danieli tumesoma naye chuo kimoja, miaka mitatu tumekaa naye Babeli tukifundishwa, tena lugha yetu haikuwa lugha yake, amesoma elimu yetu kwa lugha yetu, alilazimika kufundishwa lugha aliyokuwa haijui. Ni nini kimetokea? Ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye nafasi aliyopewa kuliko sisi. Kwanza sio raia wa ile nchi, ni mgeni. Lugha ya ile nchi alikuwa haijui. Biblia inasema walilazimika ndani ya miaka mitatu kufundishwa. Hajui tamaduni na desturi nyingi za watu wa pale, lakini baada ya kumaliza mafunzo yake anaonekana kuangaza zaidi ya wengine. Nini kimetokea? Wale watu wakaanza kumchukia. Biblia inasema walipochunguza kwa undani wakagundua ya kwamba nidhamu za neno na maombi ndizo ambazo zilishikilia mafanikio na ustawi wa Danieli. Wakaona ili kumshusha chini, ili kumzuia, ni kuamua jambo moja tu, kutengeneza sheria za nchi zitakazoharibu mfumo wake mzima wa nidhamu ya neno na maombi. Tafsiri yake ni nini? Shetani akitaka kukufanya kuwa Mkristo dhaifu, atahakikisha anashambulia eneo lako la nidhamu ya neno na maombi. Andika jambo hilo, litakusaidia. Shetani akitaka kunifanya kuwa Mkristo dhaifu, atahakikisha ananishambulia kwenye eneo la nidhamu yangu ya neno na maombi. Walipotafuta na kutafuta kuangalia nini ambacho kimemfanya huyu mtu awe zaidi yetu, wakagundua ni mtu wa neno huyu, ni mtu wa kuomba huyu. Wakaweka sheria ambazo zitamdhoofisha kwenye eneo lake la maombi. Lakini Biblia inaeleza wazi ya kwamba Danieli alipozuiliwa bado aliendelea kuomba. Alipozuiliwa bado aliendelea kuomba. Nimeandika hapa mambo haya, naomba unisikilize. Nidhamu ya kweli haitegemei mazingira au uhuru, bali msimamo wa ndani tulio nao kuhusu Mungu wetu. Nidhamu ya kweli kuhusu neno na maombi haitegemei mazingira au uhuru, bali msimamo wetu wa ndani kuhusu Mungu wetu. Nidhamu ya kweli kuhusu neno na maombi haitegemei mazingira au uhuru wetu, bali msimamo wetu wa ndani kuhusu Mungu wetu. Jambo la msingi sana. Nikaelezea hapa nikasema Danieli alikuwa mbali na hekalu, lakini hakuwa mbali na Mungu. Umenisikia? Danieli alikuwa mbali na hekalu, lakini hakuwa mbali na Mungu. Kumbuka alipokuwa anaomba, alikuwa anafungua madirisha kuelekea hekalu la Yerusalemu ambalo Suleimani alilijenga. Na Mungu alisema wakati Suleimani akiwa analifungua ya kwamba ikiwa watu wangu wamechukuliwa mateka na kwenda katika nchi ya ugeni, wakifungua madirisha yao kuelekea hekalu hili, mimi Mungu nitasikia maombi yao na kujibu. Wakati anaomba alikuwa kwenye nchi ya ugeni, pamoja na kwamba hekalu la Yerusalemu lilikuwa mbali, lakini maisha ya ibada bado yaliendelea. Watu wa Mungu, naomba niwaambie, usipotengeneza nidhamu ya maisha ya neno na maombi katika wakati huu ambapo unaweza kuwa huru kuomba, itakuwaje wakati ambapo Mungu atakapokufungulia nafasi labda kwenda kusoma nje ya nchi, katika nchi ambazo watu hawapewi uhuru wa kuabudu kama ilivyo kwetu? Utaomba wewe kweli? Ni kama vile ambavyo ikitokea leo shida na maombi, shida na matatizo ndiyo jambo linalokufanya umtafute Mungu. Ukienda kwenye nchi zilizoendelea ambazo serikali inawapa wananchi wake kila kitu, hauna shida wala matatizo, wewe utaomba kweli? Muulize jirani yako, utaomba wewe? Naomba niwaambie, neno na maombi ni nidhamu muhimu sana kuitengeneza kwenye maisha yako ili ikusaidie kwenye kesho yako. Tumesema nidhamu ya kweli haitegemei mazingira au uhuru, bali msimamo wa ndani tulio nao kuhusu Mungu wetu. Lakini jambo jingine hapa ni kwamba Danieli alijua amri imebadilika, lakini nidhamu yake hakuruhusu kubadilika. Danieli alijua amri imebadilika kwamba watu hawataruhusiwa kuomba Mungu mwingine yoyote, ila yeye alichagua nidhamu yake kuto kubadilika. Nimeandika hapa pia nikasema ustawi wa Danieli ulikuwa ni matokeo ya nidhamu ya neno na maombi aliyokuwa nayo. Watu walipokuwa wakimuona anafanikiwa na kuwa zaidi yao kwenye kila eneo, walitambua kuwa ni nidhamu yake kwenye uhusiano wake na Mungu umemwezesha kwenda umbali mrefu zaidi ya wenye elimu na uzoefu kama wake au zaidi yake. Nidhamu ya neno na maombi. Naongea kwa lugha nyepesi kabisa, lakini ni maombi yangu Roho Mtakatifu akupe kuyaelewa haya mambo ili yaweze kufanyika maisha yako. Ikiwa maombi yako yanakuwa na nguvu tunapokutanika kanisani katika programu za kanisa, ndipo unaweza kuomba. Lakini ukirudi nyumbani unaweza ukapitisha wiki nzima ukiwa hujaomba. My dear friend, unajitekenya na kucheka mwenyewe, hakuna kinachotokea. Nawaambia ukweli, ikiwa bidii yako ya kuomba inaamuliwa na program za kanisa tunazoziweka, na ukiwa katika maisha nje ya kanisani hauwezi kupata muda wa kusoma neno na kuomba, wewe ni mtu dhaifu sana. Maombi yako ya ibada moja hayawezi kumtosha kumzuia shetani wa wiki nzima. Niliwaambia juzi na naomba nirudie, huwezi kuwa part time Christian na ukamshinda full time devil. Huwezi kuwa part time Christian na ukamshinda full time devil. Ni uongo. Naomba tumwangalie tena Mtume Paulo kama mtu ambaye alikuwa na nidhamu ya neno na maombi. Utaangalia kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya kwanza. Wafilipi sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5. Wafilipi sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema, namshukuru Mungu wangu kila siku niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo. Sikiliza neno siku zote, kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema na sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Mtume Paulo anawaambia Wakristo wa Filipi katika nyaraka zake, ninaendelea kuwaombea katika maombi yangu siku zote. Paulo alikuwa anaiandika barua hii, ni moja ya barua zake alizoandika akiwa gerezani. Kuwepo gerezani hakukuwa sababu ya kumzuia yeye kuomba. Yupo katika mazingira ya vifungo, yupo katika mazingira ya kushikiliwa, lakini nidhamu ya maisha ya maombi na neno aliyokuwa nayo kule nje anaendelea nayo hata wakati alipokuwa gerezani. Kushindwa kujenga msingi wa nidhamu ya neno na maombi, ndio Wakristo wengi mnajikuta ukipita kwenye changamoto fulani unaanza kusema, yani hili tatizo ni kubwa, yani mpaka sijisikii kuomba. Wewe hujisikii kuomba, wewe wa kwanza. Mwambie jirani yako, wewe wa kwanza.
Ukiona hivyo ujue mtu huwa haombagi. Mwenzako Paulo ambao neno na maombi vilikuwa maisha yake, akiwa yuko nje anapiga injili alikuwa anaomba na kusoma neno, yuko ndani gerezani anawaandikia Wafilipi, ninawaombea katika maombi yangu siku zote. Kwa hiyo nikimuona mtu anasema ya kwamba yani nimepitia kwenye jambo fulani, hata nguvu za kuomba zinaniisha, we tafsiri yake unaniambia tu kwa mwenye akili uombagi, tia maji tia maji, unajidanganya, unatudanganya tu. Naomba nikwambie jambo hili litakalo kusaidia. Maombi na neno vinapokuwa maisha yetu huzalisha sio nguvu, sio madhihirisho ya nguvu za Mungu tu, bali huimarisha pia ushirika wetu na Mungu. Maombi na neno vinapokuwa sehemu ya maisha yetu huwa havizalishi tu madhihirisho ya nguvu za Mungu kwenye maisha yetu, bali pia huimarisha ushirika wetu na Mungu. Maombi na neno vinapokuwa maisha yetu huwa havizalishi tu madhihirisho ya nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Yaani tunapokuwa watu wa neno na maombi, sio kwamba tutapata experience ya kuziona nguvu za Mungu tu zikifanya kazi kwenye maisha yetu, lakini zaidi sana zinaimarisha ushirika wa mahusiano yetu na Mungu. Ningeweza kulielezea eneo la maombi kwa kina, lakini nimeligusia sana mara kadhaa. Ninaomba nikuoneshe kwa haraka mambo ambayo ufahamu wa neno la Mungu hufanya ndani yetu. Tumesema ni lazima tutengeneze nidhamu ya neno na maombi. Lazima tujue mambo ambayo ufahamu au neno la Mungu, ufahamu wa neno la Mungu huwa unafanya ndani yetu. Nitagusa mambo kama matatu na baada ya hapo nitamaliza, tuingie kwenye maombi ili umwambie Mungu kushughulika na maisha yako katika maeneo hayo ili uweze kuinuka na kuangaza katika safari yako ya imani. Mambo ambayo ufahamu wa neno la Mungu hufanya ndani yetu. Kama Mkristo, unapotengeneza nidhamu ya kujifunza neno itakayokuleta kwenye nidhamu ya maisha ya maombi, lile neno huwa linafanya mambo mengi sana kwenye maisha ya mtu. Lakini nataka nikuoneshe mambo matatu tu kwa haraka. Matatu tu. Jambo la kwanza, hutusaidia kumuelewa Mungu kirahisi anapozungumza nasi. Nidhamu ya neno na maombi hutusaidia kumuelewa Mungu kirahisi anapozungumza nasi. Nidhamu ya neno na maombi hutusaidia kumuelewa Mungu kirahisi anapozungumza nasi. Watu wa Mungu, lugha ya Mungu ni neno lake. Lugha ya Mungu ni neno lake. Mungu anapotaka kuzungumza na wewe, atazungumza kupitia neno lake, kwa sababu lugha ya Mungu ni neno lake. Nimeandika hapa nikasema, Mungu huzungumza nasi katika kiwango cha ufahamu wa neno la Mungu tulio nao ndani yetu. Mungu huzungumza nasi katika kiwango cha ufahamu wa neno la Mungu tulio nao ndani yetu. Kwa hiyo kadiri unavyoongezeka katika kina cha ufahamu wa neno la Mungu ndani yako, ndivyo unavyojiweka kwenye nafasi ya kumsikia Roho wa Mungu kirahisi akizungumza na maisha yako. Kuna watu huwa mnafikiri watu kumsikia Mungu akiwa anazungumza ni kama kitu fulani cha kipekee, ni kama kitu ambacho ni watumishi wake tu wanaosimama madhabahuni ndio tumepewa hiyo privilege ya kuweza kumsikia Mungu. Nisikilize, Mungu anataka kila Mkristo awe na uwezo wa kumsikia anapoongea. Yesu alisema, kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Lakini Mungu huwa anazungumza na mtu kwa kadiri ya kina cha ufahamu wa neno la Mungu ndani yake. Kwa hiyo tunapoongezeka katika ufahamu wa neno na kuwa na nidhamu ya neno la Mungu na maombi, tunajiweka kwenye nafasi ya kutaka kumsikia Mungu anaposema, kwa sababu lugha ya Mungu ni neno lake. Mungu haongei Kisukuma, wala haongei Kichaga, wala haongei Kinyakyusa, wala haongei kilugha chako. Mungu akitaka kuzungumza na mtu yoyote, hata kama atasema na wewe katika lugha yako ya asili, atazungumza katika lugha ya neno lake. Utaona ukweli huo kwenye Mathayo 1:18 mpaka 25, hatutasoma, nitakueleza tu. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 25. Ukisoma kwenye hiyo habari utaona namna ambavyo Yusufu alikuwa muungwana sana alipogundua mchumba wake Mariamu ya kwamba ni mjamzito na ile mimba sio yake. Biblia inasema akataka kumwacha kwa siri. Alipotaka kumwacha kwa siri, usiku ule akiwa amelala, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia Yusufu, usimwache Mariamu kwa sababu ujauzito alionao ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kama vile ilivyotabiriwa ya kwamba bikira atabeba mimba na atakayezaliwa ataitwa Imanueli.
Biblia inasema hivi, asubuhi alipoamka Yusufu akagairi mawazo yake, akaamua kuendelea na mchakato wa kuendelea kukaa na Mariamu. Ngoja nikwambie, ilikuwa ni rahisi sana Yusufu kuelewa yale maelekezo alipoambiwa na yule malaika. Kwa nini? Ni kwa sababu malaika alirejea ya kwamba kama vile ilivyosemwa, anaongea naye katika kitu alichojifunza na kukijua. Nikabidi niende mbali kwenda kulitafuta ni andiko gani kwenye Agano la Kale ambalo lilisema hivyo likamfanya malaika akarejea kwa Yusufu, na ilikuwa rahisi kuelewa. Nikagundua ni Isaya 7:14. Unaona, ilikuwa ni rahisi kumwelewa Mungu kwenye maamuzi magumu aliyokuwa ameyafanya. Isaya 7:14, Biblia inasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Na tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emmanuel. Aliporejea, alirejea andiko hili. Ilikuwa ni rahisi Roho wa Mungu kumsikia, kuongea na Yusufu na akaelewa kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ufahamu katika neno. Mungu anapotaka kuzungumza na mtu huwa anaongea kwa kina zaidi kulingana na ufahamu wa neno la Mungu alionao. Kwa hiyo maombi yako ya kuomba Mungu, naomba nisaidie nikusikie na nikujue, my dear friend, Mungu hawezi akasema na wewe zaidi ya kina cha ufahamu wa neno ndani yake. Ukiendelea hivyo tutabaki kumsikia sisi tu tulioamua kuwekeza kwenye hilo eneo. Sio jambo special hilo. Kila mtu anatakiwa kuwa na uwezo wa kumsikia Mungu aliyemwamini Yesu baada ya kuwa ameokoka. Ila kina chako cha ufahamu katika neno na muda wako wa kukaa na Mungu sirini utaamua wepesi au kina ambacho Mungu atasema na maisha yako. Na natamani sio mimi tu mchungaji niwe na uwezo wa kumsikia Mungu au mke wangu. Natamani Wakristo wote ndani ya hili kanisa mliomwamini Yesu mfike kwenye kiwango cha kuweza kumsikia Mungu akiwa anayaelekeza maisha yako. Kuna wakati kabla sijawa mchungaji nilifika kwenye kiwango mpaka leo nikiwa nasoma neno la Mungu, yani nikiwa nimeshika Biblia hivi mimi mpaka leo huwa namwambia mchungaji msaidizi hapo Dr. Noel, huwa nikiwa nimeshika Biblia hivi nikiwa nasoma, yani huwa namsikia Roho wa Mungu akizungumza na mimi, naisikia sauti kabisa akinifundisha na kunieleza. Wewe mwenyewe huwaga ushangai mchungaji wako anavyokuja hapa nikifafanua maandiko. Sio akili yangu, sio uwezo wangu, kuna namna Roho wa Mungu ananifundisha, yani kwa kiwango ambacho mimi mwenyewe najisikia kufurahi wakati nikiwa naendelea kujifunza. Inawezekana kwa kila mtu. Inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Unajua Roho Mtakatifu ni zawadi ya Mungu kwa kila muamini, eh? Na usipojenga msingi kwenye kina cha ufahamu wa neno, utakuja kutapeliwa na wale watu wanaokuambia njoo tukutabirie, njoo nimeusinionyeshe ujinga tu. Naomba niwaambie kitu wanangu kitakachowasaidia. Maisha ya Ukristo hayajengwi juu ya msingi wa unabii, yanajengwa juu ya msingi wa ufahamu wa neno la Mungu. Sio ishu ya kutabiriwa, ninakuangalia, ninaona, hata kama hujaona, nikiamua kuishi neno yale ninayotakiwa kuyapata nitayapata tu. Jambo la pili ambalo nidhamu ya neno na maombi huwa inafanya, hutusaidia kujenga msingi imara wenye kushikilia maisha yetu. Hutusaidia kujenga msingi imara wenye kushikilia maisha yetu. Hutusaidia kujenga msingi imara wenye kutushikilia maisha yetu. Utaona kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka mstari wa 25. Mathayo sura ya 7 24 mpaka 25, Biblia inasema, basi kila asikia hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mtu anapoamua kutengeneza nidhamu ya kujifunza na kuliishi neno na kuamua kuwa mtu wa maombi, lile neno huwa linakuwa msingi ambapo maisha ya mtu yanajengwa juu yake. Na Biblia inasema maisha ya mtu yakijengwa juu ya mwamba wa neno, hakuna dhoruba ya maisha itakayopiga, itakayomtikisa wala kumbabaisha huyu mtu. Maisha yana dhoruba nyingi sana wanangu, katika kila eneo la maisha. Aina ya msingi uliojenga katika neno utaamua kuanguka, kudumu au kuinuka kwako. Unapotengeneza nidhamu katika eneo la maisha ya neno na maombi, umechagua kujenga msingi imara utakao kushikilia wakati dhoruba za maisha zitakapovuma. Jambo la tatu, hutuonesha mapungufu yetu na kutusaidia kuyashughulikia.
Unapotengeneza nidhamu katika eneo la neno na eneo la maombi, neno huwa linatusaidia kutuonesha mapungufu yetu na kutusaidia kuyashughulikia. Naomba nikwambie jambo hili litakalokusaidia. Neno la Mungu hufanya kazi kama kioo, si kwa lengo la kukukatisha tamaa wala kutuhukumu, bali kwa lengo la kutualika kwenye mabadiliko. Neno la Mungu hufanya kazi kama kioo, si kwa lengo la kutuhukumu, bali kwa lengo la kutualika kwenye mabadiliko. Unapoamua kuwa mtu wa neno, unapokuwa unasoma neno na kujifunza neno, Biblia imelitaja kama kioo. Kioo hakikutengenezi chenyewe, kinakuonesha tu uhalisia. Lakini pia unapoomba, Roho Mtakatifu ndiye nguvu ambayo inaingia ndani yako na kuanza kutengeneza badiliko la kweli katika kile ulichojifunza. Neno linakuonesha madhaifu na mapungufu yako, alafu Roho wa Mungu anakuja kulipa lile neno uhai, linaanza kuachilia badiliko la kweli ndani yako. Kwa hiyo unapotengeneza nidhamu ya neno na maombi, umechagua kuanza kuishi maisha ya badiliko. Utaona Yakobo 1:23 mpaka 24, utaandika tu, tutasoma. Yakobo sura ile ya kwanza 23 mpaka 24 inaposema msiwe wasikiaji wa neno bali watendaji wa neno. Lakini pia utaandika Marko 10 mstari wa 17 mpaka 23, hatutasoma pia ila nitakuelezea. Marko 10:17 mpaka 23. Ukisoma kwenye Marko 10:17 mpaka 23, Biblia inaeleza habari ya ndugu mmoja ambaye alimwendea Yesu akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu alipomwangalia akampenda, akamuuliza, je, unazijua amri? Akamwambia, ninazijua, nimeziishi hizo tangu utoto wangu. Yesu alipokuwa anazungumza naye akagundua ya kwamba pamoja na kwamba amezijua amri tangu utoto wake na ameziishi, lakini kuna eneo bado anaona kuna mapungufu. Kwa nini? Kila wakati tunapokwenda mbele za Mungu kupitia neno, neno huwa linadhihirisha sehemu za mapungufu yetu, kwa sababu linamleta Mungu katika ukamilifu wake. Kila wakati tunapojifunza au kusoma neno la Mungu, neno huwa linaonesha mapungufu yetu, kwa sababu huwa linamleta Mungu mbele yetu katika ukamilifu wake. Yesu alipomtazama na kumwangalia akagundua kuna shida, akamwambia hivi, umebakiwa na jambo moja, chukua mali ulizonazo ukagawe, uwape maskini wote, alafu njoo unifuate. Biblia inasema yule mtu kwa kuwa alikuwa na mali nyingi, akaona hilo jambo haliwezekani, akaamua kuondoka bila kuaga. Naomba niwaambie jambo hili litakalo tusaidia. Kila wakati unapoamua kujifunza neno la Mungu, ni lazima moyo wako uwe tayari kubadilika kama neno linavyokuelekeza. Tunapoamua kujifunza neno la Mungu, ni lazima tuamue kuwa tayari kubadilika kama neno linavyoelekeza. Hakuna sababu ya kuwa unasoma neno, hakuna sababu ya kuwa unaenda kanisani na kusikiliza mafundisho, unafungua na kuperuzi kwenye YouTube za watumishi mbalimbali na kusikiliza, alafu maisha yako yako vile vile. Neno la Mungu halipo kwa ajili ya kukuburudisha. Neno la Mungu limelenga kutubadilisha. Kwa hiyo unapoomba kwenye maombi ya leo, mwambie Bwana, nisaidie, nipe neema, kila ambacho najifunza katika neno lako kikabadilishe maisha yangu, nisaidie kuwa tayari kukiishi kama kinavyoelekeza. Yule mtu alikuwa na nia ya kurithi uzima wa milele, lakini kuna vitu hakuwa tayari neno libadilishe maisha yake. Tunapokuja kwa Yesu, inawezekana tuna tabia tulizizoea, inawezekana kuna misimamo tunayo. Hatutakiwi kubaki kwenye vile ndivyo nilivyo, huyu ndo mimi. Ukija kwenye ishu ya neno, neno linakutengeneza, Roho Mtakatifu anakubadilisha. Una hasira, ni kweli, asili ya kabila lenu wanakasirikaga, unaziacha kule kwenu. Ukija kanisani, neno linakubadilisha, unakuwa mpole mpaka ndugu zako wenyewe wanakushangaa umekuwaje siku hizi. Yaani ndio kazi ya neno. Hatuwezi kuwa watu tunaoingia kwenye maisha ya wokovu na kutaka kubaki na asili yetu. Wokovu ni wito wa mabadiliko. Nidhamu ya neno na maombi inatubadilisha na kutufanya tufanane na Kristo hata tufike kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunapokwenda kuomba katika maombi baada ya kumaliza ibada hii, mwambie Bwana, nisaidie kubadilika.
Kila asili ndani yangu ambayo nimekaa nayo muda mrefu baada ya kuingia kwenye maisha ya wokovu, kila tabia ambayo ipo kinyume na wewe, ambayo nimechagua kuikubali na kusema kwamba ni maisha yangu, ninaomba kuanzia leo ikaniachie. Ninapoendelea kutengeneza nidhamu ya neno na maombi, nikaone badiliko la kweli likitokea kwenye maisha yangu. Naomba tusimame.